Okay. It's Makaki TV, the home of any updates. Na kwa video hii nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kufanya investment ndani ya hii fursa ya FIC. So mara baada ya kuweza kufanya deposit, baada ya kuweka pesa kwenye akaunti yako, hakikisha unacheck kwa WhatsApp, inaweza kupatia maelekezo jinsi ya kuweza kupata bonus 10% kutokana na capital ambayo umeweka. Sasa tumeelewana hapo. Kwa ukisha deposit tu au ukishajisajili, hakikisha unacheck kwa WhatsApp kwa namba inayopita kwa screen, inaweza kupatia maelekezo mengine. Sasa moja kwa moja naenda kuelekeza jinsi ya kuweza kufanya investment. Mfano leo, kwa siku ya leo tarehe 10 Januari ya kwa moja kwa moja kila siku unakuwa unapewa mechi. Mechi ya matokeo ambayo hayawezi yatokea kwenye mechi husika. Matokeo ambayo hayawezi kutokea kwenye mechi husika. Okay, mfano kama hapa tumepewa mechi kati ya Rennes na Marseille. Ipo katika ligi ya Ufaransa, Ligue 1. Matokeo kwamba atokee 3-1. Kwa matokeo ya 3-1 yasitokee kwenye hii game. Kwa moja kwa moja tutaingia kwenye akaunti yetu. Unaweza kaangalia hii picha hapa. Utaingia kwenye akaunti yetu, then utabinya kipengele cha kwanza, orodha ya matukio, kipengele cha kwanza hapa. Ukishabinya orodha ya matukio, then tutaenda kuchagua kwenda kuangalia mechi. Tutaangalia hii mechi. Unaweza kusearch hata pale juu. Ka search Rennes. Utaiona hiyo mechi. Baada hapo uta click hiyo mechi. Click mechi inakupatia matokeo mbalimbali ya hiyo mechi. Utakachoenda kuchagua utachagua je 3-1 iko wapi? Tunaona hapo chini hapa. Baada hapo utabinya bet. Hapo utachagua hii hapa. Baada hapo itakupatia phone screen kama hii hapa. Then utaweka kiasi ambacho unataka kuweka hapa, please enter amount hapa chini utaweka kiasi. Then baada hapo utabinya confirm chini kabisa, confirm. Ukishabinya confirm utaona kiasi ambacho utakuwa umekipata kama faida na capital yako kama kawaida. Kwa mfumo kama hapo. Wacha tuingie sasa kwenye website tukafanye on practice. Okay, sasa wacha tu login sasa kwa account hapa. Hapo kwenye account utaweka username yako. Username yangu ma ya. Baada hapo kwenye neno siri utaweka password yako. Utaweka password yako. Baada hapo ukishaandika password then utakuja hapo kwenye andika kanuni, utaziandika saba. Ndio namna ya kuweza kulogin baada ya kuregister. Ikiwa nakuleta kwenye page utajaza taarifa, username, password yako, utajaza hizo namba kama zilivyo hapo. Baada hapo unaingia, unathibitisha. Okay, sasa tutakuwa ushaingia kwenye account yako. Aha. Sasa tufanye nini? Tutaenda jinsi ya kuweza kufanya investment. Sasa utabinya chini kabisa orodha ya hapa chini kabisa. Aha, ukishabinya hapa atakupatia mechi mbalimbali, zipo nyingi sana. Mechi zipo nyingi sana. Kwa utakuja utachagua ile mechi ambayo tumepewa kwa siku ya leo ambayo inaitwa Renin. Ya, inaitwa Renin. Kwanza tukaangalia vizuri kwanza. Hii hapa inaitwa Rennes na Marseille. Kwa tunaita Rennes. Kwa tunaingia kwenye search Rennes. Hii hapa. Baada hapo na click hapa kwa mshale. Okay, utapewa matokeo mbalimbali hapa. Then si matokeo ambayo tumepewa kwamba matokeo ya 3-1 yasitokee. Kwa hiyo tunaenda hapa kwenye 3-1 hapa. Tuchagua itokeo hapa. Unaona mabao dhidi ya 3-1 yasitokee. Unaweza kuthibitisha vizuri zaidi. Haya hapa 3-1. Lazima uwe makini kwenye kufanya hiki kitu. So ukikosea maana yake hiyo loss yetu hawatahusika kampuni kwa sababu umefanya makosa wewe mwenyewe. Kwa hiyo unafanya lazima utulize akili sana. 3-1 hapo sawa. Baada hapo hapo kwenye tafadhali utaweka kiasi. Mfano mtaji wangu mpaka sasa ni 11,271.69. Okay. Kwa hiyo imekaa kama hivi hapo. Baada hapo utabinya thibitisha. Thibitisha hapa shughuli. Baada hapo faida kwa kama 300 na ngapi kiasi kama hicho hapo. Kumbukumbu namba hii hapo. Then utafanya nini? Nenda maelekezo ya muamala. Utabinya hapa hapa. Mpaka utakuwa usha stake tayari.
Nadhani nimeelewana hapo. Mambo yameshatik tayari. Okay, baada hapo utasubiri mambo yatakaa fresh, mambo yatakaa poa kabisa. Kwa hiyo ni jinsi ya kuweza kufanya investment ndani ya hii fursa ya FIC. Saidia kuweza kusubscribe au kuwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tutakuwa upload kwenye account yetu.